Iliyopo sasa hivi, ukiacha hiyo kuteketeza hapa, ni kuhakikisha kwamba wenzetu wa Kenya wanamaliza hawa nzige. Hawa nzige wanatokea kaskazini mwa Kenya, wanasogea huku mpakani. Kwa wasipowatandika na kuwamaliza pale, bado sisi tutakuwa katika riski ya nzige kuja hapa. Wataalamu wetu wamewasiliana na wataalamu wa Kenya na wengine walienda kule kwenda kucheki juhudi za kuwamaliza hao nzige. Nitaongea na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili niweze kuwasiliana na Waziri wa Kilimo wa Kenya kupata assurance kwamba nguvu ya kutosha inatumika kule. Na nimekuwa nikimtafuta kwa simu Dr. Njoki, mkuu wa shirika ambalo sisi ni wanachama la kupambana na nzige wa jangwani. Kwa hiyo tutataka na wenyewe watuhakikishie kwamba juhudi zinazofanyika kule kwa kweli zitatusaidia kutuondoa katika riski hii kubwa. Hatutaki tutumie muda mrefu bila kuangamiza hawa, kwa sababu tuna kazi kubwa wizarani. Mheshimiwa Rais alitupa majukumu makubwa kama mnavyofahamu, ambayo tunayapitia mikakati yote ambayo tunaingia wizarani kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais tunayatekeleza. Kwa hiyo tukiwa na nzige, hata kama makundi madogo madogo yatatuondoa kwenye mstari. Ndio maana nimwambia naibu waziri abaki hapa asiondoke, na mimi wala sichezi mbali sana, tuone hizi juhudi zinaanza kuzaa matunda. Baada ya pale tuende tukamalize mambo mengine ya kimkakati ya zao la pamba ambayo tunakaribia kumaliza. Tumeangalia mambo ya sukari, tunaangalia mazao mbalimbali, tusonge mbele, tutekeleze maelekezo Mheshimiwa Rais alikuwa ametupangia. Sasa natoa wito tena kwa wananchi wasiwe na taharuki, tunapambana na hawa nzige. Hapa tumetumia sumu ambayo inaua. Kwa hiyo ukiokota nzige tafadhali usimle, wala ikiwezekana usimguse kabisa. Lakini nimeagiza kuna viatilifu vipo ambavyo sio sumu, wameniambia ni kama fungi, unaweza ukamwaga kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo nimeagiza viletwe haraka. Nimeambiwa viko kwenye shirika letu la kupambana na nzige wa jangwani, na sisi ni wanachama na tunalipa, na najua ni nchi mbili tu zimekamilisha michango yao. Kwa hiyo watuletee tuweke stock hapa, kwa sababu hawa nzige wakianza kuingia kwenye makazi ya watu, wakaingia migombani kwa mfano, na wakawa wanahamia kutoka mgomba mmoja kwenda mwingine, itakuwa ni hatari kubwa. Kwa hiyo tunataka hivyo viatilifu viingie mapema ndani ya siku mbili, tuwe navyo tu, tukiona wanatusumbua sana kwenye makazi ya watu tuweze kuwapambania kule kule kwenye makazi ya watu. Na hilo tutalifuatilia na kulisimamia. Natoa wito kwa shirika la kupambana na nzige wa jangwani, waongeze juhudi. Natoa wito kwa shirika la kupambana na nzige wa jangwani waongeze juhudi katika kupambana na hawa nzige. Sijafurahishwa na ukweli kwamba kuna ndege iko hapa Moshi alafu wamemchukua rubani wamempeleka Kenya. Nitataka maelezo kutoka kwenye shirika hilo ambalo sisi ni wanachama kamili na watueleze kwa nini tuna ndege hapa ambayo ingeweza kufanya kazi imetua Moshi na rubani yuko Kenya. Na nitamtafuta tena huyu mkuu wa hilo shirika afanye kazi. Tunataka shirika lionyeshe juhudi ya kutosha, na hatuna sababu ya kuwa na ndege imekuwa grounded wakati tunajua Kenya wanahitaji ndege na sisi tunahitaji ndege, na hizi ndege ni zetu kwa pamoja. Tunajua wakati fulani waliingia nzige, waliingia Uganda, waliwateketeza kabisa. Hizi ndege ni zetu za pamoja. Sijaridhishwa kama waziri wa kilimo na kitendo cha shirika hilo kuchukua rubani, wanasema sijui aenda kwa ajili ya vibali vya kuruka na kuiacha ndege imekaa hapa muda wote. Kwa hiyo tumechukua ndege ya FAO ambayo na sisi ni wanachama ndio inafanya kazi hiyo. Na vile vile najua wenzetu wa FAO nitawaeleza hii ndege haiondoki mpaka tumalize kazi hapa. Najua sisi hatujashambuliwa sana kama wenzetu wa Kenya. Hatuwezi kuiachia hii ndege itoke wakati kuna vikundi vidogo vidogo hapa afu wataanza kuzaliana hapa. Tutalisimamia hilo na tutaongea na wenzetu wa FAO. Sisi vile vile ni wanachama wa FAO. Kwa hiyo ndege ni yetu sote, nchi zote ambazo ni wanachama wa FAO tuna haki ya kuitumia mpaka tumalize matatizo haya. Sasa sisi kwenye kilimo itabidi tujipange vizuri zaidi. Tulikuwa na kilimo anga. Sasa tutahakikisha kilimo anga kinarudi. Tulikuwa na ndege ya wizara, lakini sasa hivi tutaanza kwanza kwenye bajeti ya mwaka huu tutanunua drones. Drones za kwenda kumonitor, kufuatilia nzige kwelea kwelea na hawa nani waharibifu wadudu, ndege na kadhalika ambao wanaruka na kuhamahama. Tutanunua drones za aina mbili, moja ya kuhakikisha kwamba tunafuatilia, lakini tutanunua drone nyingine ambayo ina uwezo wa kumwaga sumu.
Tutajitahidi tuweke kwenye bajeti hiyo, tutabadilisha maeneo mengine tu kama fedha zitaongezwa za wizara, lakini lazima tu reorganize ili kuhakikisha kwamba ukweli likitokea hili tena, wakati mwingine tutakuwa tunatumia drones pamoja na ndege la shirika ambalo sisi ni wanachama, tuhakikishe kwamba tunalimaliza. Kwa hiyo kilimo anga tutakirudisha wizarani na tutaanza step by step kwa kuanzia na kutumia drones. Na labda hapa nitamke vizuri kwamba nawashukuru sana wenzetu wa WMA ya Endowment ambao ametupa drones ambayo imetusaidia sana kwenye kumonitor na